Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo nawakaribisha kwenye ibada hii jioni. Kawa na kuna ujumbe niliandaa. Nilisoma barua kutoka kwa Kashengo. Kashengo ametuandikia viongozi wa makanisa. Akawa ameandika akidusihi kwamba kipindi cha mwaka 2026 ni kipindi cha kupanua tense, yani tuseme ni cha kupanua makanisa. Hiki kipindi cha mwaka 2026 ni cha kupanua makanisa. Yani ndio ile sauti inayolia kwa kila mtu, inalia kwa kila mtu yoyote. Kama tulivyoongea, nikawaambia kwamba mimi kwa kweli Mungu anipe uzima, hiki kipindi kitakuwa ni kipindi kwangu mimi serious kabisa, na ninadhani, naomba Mungu anisaidie kipite kipindi chote ambacho nimewahi kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuwaleta wenye dhambi kwa Yesu, kuwapatanisha wenye dhambi na Mungu. Ni kipindi cha kupatanisha, maana siku zimeisha kabisa, zimesonga mno. Kwa hiyo hebu wengine waokoeni kama kwa moto. Tunataka watu waende mbinguni, tunataka Mungu awasaidie watu waende mbinguni. Sioni ufahari kwamba sisi tunajinasibu tulivyookoka, tulivyo na msalaba, tunavyotembea katika Injili. Hiyo haitusaidii. Hiyo haitusaidii. Sisi hatujaokoka kwamba sisi twende mbinguni tu. Hapana wapendwa, tumeokoka tufanye kazi ya Mungu ili kuwapeleka watu katika ufalme wa Mungu kabisa. Huo ndo mzigo uko moyoni mwangu, yaani kabisa. Na hata nikikutana na mtu yoyote, sauti nilionayo ni hiyo kabisa. Na mimi nikadhani tuna mitihani mizito sana, na tumefika mahali ni kama tumesahau, tumerelax, tumelizika na kuja kanisani na kuimba pambio na kurudi nyumbani. Tumelizika na kunena kwa lugha. Tumelizika na kuzungumza vizuri, kuhubiri vizuri kanisani. Hicho kitu tumerizika na hicho kitu. Lakini kiukweli sio hiyo, never. Sio hiyo. Kuna kitu cha ziada ambacho Mungu anakitaka kwetu. Serious. Kiko kitu Mungu anakitaka kwetu. Akituangalia anatamani kiwepo. Na tumekuwa na mahubiri yale anasema mti, jamaa amepanda mti wa matunda na kwenda kuangalia haoni matunda. Ana declare mimi nataka ni ukate. Anapata ushauri, anasema subirini kidogo, huenda mwaka kesho naweza kutoa matunda. Kwa hiyo mnaona hiyo, kumbe akasema hivi kwamba kumbe inawezekana sisi ndo ule mti hauna matunda. Mungu anasema, yani malaika wanasema msubiri, huenda labda mwaka kesho atazaa matunda, usimkate. Lakini kumbe yule mwenye nini atachoka, anaweza kakata, akatukata. Kwa hiyo ndugu zangu, huu mwaka tunaomaliza leo saa 6 usiku, na mimi ningeomba kabisa tumalize na takataka zote za 2025 zisitoke tena zikaingia 2026. Twende tu in a holy heart, kwa moyo safi. Yale ya nyuma tuyaache, ule uzembe wa nyuma tuache, udhaifu wa nyuma tuache kabisa. Nakwambia kama tumekuwa wadhaifu katika kushuhudia, tuseme basi the past is over, yamepita. Maana huwezi kurudisha ule mwaka kusema basi mimi naomba nianze kushuhudia. Haiwezekani. Rekodi za mwaka 2025 zinakuwa covered, zinafungwa, ukurasa unafungwa saa 6 usiku. Tunafungua ukurasa wa 2026. Zile zimeshaandikwa. Nimekuja kuangalia kuna kitu ambacho Mungu haweki record. Haweki rekodi ya dhambi. Yeye mwenyewe amesema kabisa, Mungu hakip record ya dhambi.
Dhambi zenu sitazikumbuka, lakini kazi zenu, anasema kwamba kazi zenu sitazikumbuka. Hasemi hivyo. Kazi ya kila mtu itafanya nini? Itapimwa. Hawezi yani kuna rekodi ya kazi za mtu, lakini hakuna rekodi ya dhambi ya mtu aliyetubu. Biblia kuanzia Isaya kuja kote amesema dhambi zenu sitazikumbuka kamwe. Dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu kama seruji, zitakuwa nyeupe. Japo ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama seruji. Yaani kama a white, clear white. Sasa unaona, lakini kazi zenu, kazi ya kila mtu, matendo yake yakafatana naye yaliyo mema ya kumfanyia kazi ya Mungu. Unajua wapendwa, nataka niwaambieni ndugu zangu, kuna wazungu wanasema kuna mob psychology. Yaani mkiwa wengi ni rahisi sana kudanganyana mpaka kupotezana na kujenga injili nyingine ambazo zinajicontradict. Lakini uhalisia wa Mungu atakapokuja mwana wa Adamu, hapo ndo tutajua. Hapo ndo mtu tajua. Kwa sababu mimi ninachojua itakuwa mimi na yule supervisor wangu ambaye ni Roho Mtakatifu. Ni mimi na yeye, hakuna mwingine. Yeye ndiye atanihoji, kitu gani sikukupa Gwamagobe? Nilikupa kila kitu, lakini ni kwa nini hukuperform? Ni kwa nini hukufanya kama nilivyokuagiza? Sasa hapo ndugu zangu, hapo ndo anasema ndo uchungu utakapoonekana. Kwa hiyo nikasema ni tuanze kusoma kwanza hapa yako maandiko. Somo letu ni tumtumikie Mungu kwa kuwaleta watu kwa Yesu. Tumtumikie Mungu kwa kuwaleta watu kwa Yesu. Tutaanza kusoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa tuangalie. Unajua kuna kitu kinaitwa standard. Yaani ni kama kiwango, standards. Mwanadamu hawezi kuwa standard wa injili hata siku moja. Mwanadamu hawezi kuwa standard, yani kiwango cha injili. Standard ni Yesu. Yaani kila mtu unataka kuwa kama Yesu. Basi, kwa sababu ndio standard, ndio kiwango. Yaani kila mahali kuna standard. Lakini ukiweka standard ya mwanadamu unaweza kupotea au usitimize wala usije ukatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kiwango chetu ni Yesu, ndio standard yetu. Yote tunayoyafanya, yote hata akina Petro, akina Paulo walioyafanya, wale ni wanadamu. Yaani akina Paulo, akina Petro ni wanadamu. Sio standard yetu. It's not our standard. Standard yetu ni Yesu. Yaani yule ndo kipimo. Ukitaka kujipima, unajipima kwa Yesu. Ukijipima kwa mwanadamu, mwanadamu ana weakness. Tunatofautiana tu, yani ile extreme, yani tunatofautiana tu, yani ile hali ulivyo ndio tunatofautiana. Lakini Yesu ndio standard, ndio kiwango, kipimo tunachoweza kujipima kwake, Yesu Kristo. Kama hatujipimi kwa Paulo, Paulo tunasoma nyaraka zake tu, na yeye alikuwa anatoa reference kwa Yesu. Paulo sio Yesu. Nyaraka zake zile barua alizokuwa anaandika, alikuwa na koti yale ambayo alikuwa anaambiwa au aliyokuwa anafunuliwa na Mungu. Kwa hiyo Paulo is not our standard. Na ndio maana anafika mara anasema mimi na mimi nakaza mwendo nisije nikawahubiri na mimi nikawa mtu wa kukataliwa. That is the standard. Hawezi kuwa standard mtu ambaye naye anahofia kukataliwa. Standard yetu ni Yesu Kristo, ndio kiwango chetu. Ndio maana akasema mniangalie mimi.
Paulo anasema mnifate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Tuko pamoja kanisa? Yaani hebu angalia, anasema mnifate mimi kama na mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Lakini ina maana standard yetu sio Paulo kumfata, yani ni kielelezo kwamba Paulo anamtumikia Mungu, lakini bado standard yake ni Yesu. Kwa sababu Paulo hana pa kukupeleka. Paulo hatasimama kwenye judgment hata siku moja. Yeye yuko vyake. Kwa hiyo I'm telling you kwamba tunajua sote tumeitwa tufanye kazi yake yule aliyetuita. Sasa anasema hivi, yeye aliyetuita katika Luka sura ya 10 mstari wa kwanza anasema hivi, anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Haya, mstari wa pili, akawaambia mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma hili neno binafsi, maana sasa tukimkatalia Yesu tunamkubalia nani? Maana amekuwa ni demo. Ndio nasema Yesu ni standard. Kila alichoweka, kila alichofanya tunatakiwa tumfuate. Kabisa nakwambia. Yaani wanadamu tunakwenda, tunafika mahali tunachepuka. Yaani tuna diverge. Kwa sababu tunashindwa kutembea katika moral ya Yesu. Tunachepuka. Lakini yeye ni standard. Hata ukibadilisha neno, ukahubiri, ukafundisha na watu wakakuandamia, it's okay, no problem. Lakini Yesu ni standard. Hauwezi kuedit, huwezi kumedit Yesu wala kumodify. Anabaki kama Mungu. Sasa anasema aliweka wale 70 lakini akawatuma. Hebu fikiria leo hii wewe umekaa, Yesu amekuokoa na unakiri Yesu amekuokoa, lakini wale ambao Yesu aliwaokoa akawaweka katika tawara yake, wakawa chini yake, akawapa program ya kufanya, akawapa kazi za kufanya kabisa. Yaani kazi za kufanya akawapa, tena anawaroketi, akawapanga wawili wawili, amewapa assignment wawili wawili wamtangulie mbele kule alipokuwa amepanga kwenda kuhubiri, watangulie waende kuwaeleza watu habari za ufalme. Wawili wawili, wale watu 70 watangulie. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo? Sasa we umeokoka my friend, rafiki yangu umeokoka, una relax. Na ndio maana nikasema kama umeokoka lazima utapewa assignment na Mungu. Huwezi kuokoka ukawa dormant. Ndio maana Kashengo amezungumza maneno mazito kwenye ile waraka aliyotuandikia sisi. Anasema this year 2026 tupanue tents, maana yake tupanue makanisa, tusogeze, yani ile carpet, vuta carpet, maana yake yani tuna expand, tunapanuka. Hiyo ni roho, huo ni moyo ambayo tayari inasema, na yeye is a leader, ni kiongozi wetu, ana inspire, anatupa uvuvio kwamba na sisi focus yetu, mtazamo wetu uwe ni hivyo hivyo, kupanuka, tuwalete wenye dhambi kanisani, tuambie watu habari za ufalme wa Mungu. Ndiyo iwe motion, iwe ndio moyo wetu we huo. Siamini kwamba wewe una dhambi sana kiasi ambacho huwezi kumendea mwenye dhambi ukamweleza habari za ufalme. I don't believe on that.
Siamini hicho. Siamini kama unaferi kabisa. Sasa let's move to another stage. Tutoke kwenye mapokeo tuliyozoea. No. Tubadilike. Tuwalete wenye dhambi kwa Yesu. Mimi nawaambieni wapendwa, ni kama tutakapokuwa na moyo huo, kwa kuwa na hata viongozi, nawaambia hii ni move ya Roho Mtakatifu. Viongozi wetu wanalia hilo. Tayari Roho Mtakatifu aliyoko kwa Kashengo, yuko kwa Miki, yuko kwa nani, yuko kwa, yani everyone is crying about to bring people to the church of God. Tuwalete watu katika kanisa la Mungu. No matter hujui chochote, lakini ni kitu kimoja. Yohana alizungumza nini? Mathayo. Nadhani Mathayo. Tuangalie Mathayo. Kuna hebu sikiliza Yohana katika Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema. Sasa jamani, hapa hamna complication, tuangalie alisema nini. Tuone reference. Na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio message. Yaani hiyo ndiyo message, ndio ujumbe ambao Yohana alikuwa nyikani, kule nyikani. Amekaa Yohana nyikani. Anasema alikuwa anakula nzige na asali. Yaani ameshajitenga, anabeba sauti ya Yesu. Na Yohana ndiye aliyembatiza Yesu. Na Yohana ndiye aliyeuawa na Herodi, aliyekatwa kichwa, kwa sababu ndani yake kulikuwa na nguvu ya Mungu. Akasema kweli, akamkosoa Herodi kwa kukaa na mwanamke ambaye siyo wake. Herodia akajenga hoja mke wake, akamwambia huyu mtu auawe kwa sababu aliona kama anataka kumharibia ndoa. Akachinjwa. Yohana akachinjwa kichwa. Of course Herode aliruhusu na hakupata mtetezi hata mmoja. Hata Yesu mwenyewe alikuwepo duniani, lakini hapaonekani Yesu amereact. Hapaonekani. Yesu alinyamaza kimya. Haionyeshi mahali Yesu amelalamika kwa nini mtu asiye na hatia amekatwa shingo. Kwa sababu Yesu alijua that is a missions. Hiyo yani huo ndo utumishi. Kwa ajili ya kweli na injili ya kweli lazima you have to suffer. Utaumia, utakufa, utateswa. Ndio maana alipokuwa amekamatwa, wakati mwingine wanafunzi wakaenda wakamwambia habari za Yohana, wanamwambia Yesu, yani wanamwambia Yohana amekamatwa. Yesu hakwenda kumtetea wala. Yani alijua kwa sababu ya kuihubiri injili ya Kristo na kwa sababu ya kuhubiri kweli, he has to suffer. Lazima taumia. Na alijua hiyo njia, Yesu mwenyewe alikuwa anajua hata yeye anaisubiri. Kwa hiyo hakuona shida. Badala yake akamwambia, nendeni mkamwambie nini? Nendeni mkamwambie nini? Lakini yule mbweha. Lakini kuna wakati alimwambia ujumbe wanafunzi waliomwambia, waliompelekea Yohana. Vipofu wanafanya nini? Viziwi wanafanya nini? Mabubu wanafanya nini? Injili inafanya nini? Inahubiriwa. Yaani anaonyesha tu nguvu ya Mungu inavyo operate within the, katika ndani ya waamini. Basi, yani hakumwambia ala la la la. Hakuonyesha concern. Hakukuwa na magenge na wanafunzi wenzake. Hivi hata wale wanafunzi walipoona Yohana amekamatwa mpaka kuuawa, hatuoni reaction yao kwamba wamelalamika, wameandamana, wamekwenda kwa Herodi kufanya nini, kureact, hakuonekani. Wao waliendelea kufanya kazi ya Mungu, wanajua this is our way, hii ndio njia yetu. Kwa hiyo wapendwa, tumehamishwa katika ulimwengu huu tunaoona wa damu na nyama. Kwa kweli tumetoka, tumevikwa mwili wa uungu ndani yetu.
Ndio maana hatu struggle katika mambo ya dunia. I'm telling you. Hatu struggle katika mambo ya dunia. Na kwa kweli ikiwa tumevaa utu mpya wa Kristo na tunayatazama yaliyo juu ya Kristo, ni lazima tutatenda mambo ya Kristo. Tutakuwa pamoja na Kristo. Kila tutamhudumia, atatutuma, tutatenda. Lakini ikiwa bado tumechanganywa katika moyo wa dunia hii, tutatetea miili yetu, tutakuwa complicated. Tutakuwa watu walalamishi, wabishi. Tutakuwa hivyo tu. Yaani huo mwili utadominate mwili na utatusumbua sana. Na sasa kudominate mwili hauogopi mtu yoyote. Hauna, ukifungua mlango tu tap, mwili mwepesi sana kuingia na kuanza kudistort, kuharibu vitu vya Mungu, kuharibu yale Mungu aliyo plant ndani yako. Yaani haya ndio maisha ambayo tunaishi nayo, ndio maisha tunatembea nayo sisi. We are moving that way. Tunapambana. Lakini Yesu ndiye anawaambia, anafika mahara anapowaambia kwamba, anawaambia Yohana anawaambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa ndugu zangu, hebu niambieni, hivi kweli kumwendea mtu friendly kirafiki ukamweleza habari za upendo wa Yesu na toba, na yenyewe haihitaji mistari mingi. Ni vizuri sana uwe na usome Biblia uweze kujua maandiko, lakini so you don't have that, yani maandiko hayapo. Sasa usinyamaze kimya, peleka, nenda na hicho hicho Mungu alichokupa, waambie mwenye dhambi ni toba tu. Akitubu atakuja kanisani, atalelewa, atakutana na injili, ile injili ya kweli ataipatia kanisani. Inawezekana wewe unapokwenda kumfuata yule mwenye dhambi utakuta na matatizo mengi. Sasa unajua, yani nakwambia Mungu Yesu, yani Yesu labda tumempoteza sisi, lakini kila mahali alitoa maelekezo mazuri. Hebu ngoja tusome tena Mathayo 10 uangalie anawaequip watu wake. Haya, Mathayo 10 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema. Anawaambia wanafunzi, na katika 10:7 mpaka 8, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Jamani, waambie to talk that. Yani hiyo naye inahitaji kweli Bible, inahitaji kweli kujua maandiko mengi. Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa angalia, anaweka kitu kingine. Anasema pozeni wagonjwa, yeye mwenyewe fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Sasa okay, jamani, tuko pamoja. Kazana uhubiri injili, lakini hupozi wagonjwa. Amesema pale amewaequip. Yani ina maana, yani ni kama vile hivi vitu haviachani. I'm telling you. Si kwamba Mungu anashughulika na affairs za rohoni tu, anashughulika na mambo ya rohoni tu, rohoni tu, yani rohoni, roho ikiwa salama ni sawa, it's okay. Lakini yeye mwenyewe ndiye amesema, yeye mwenyewe, pozeni wagonjwa, yeye mwenyewe. Fufueni wafu, yeye mwenyewe. Takaseni wenye ukoma, ni Yesu mwenyewe anawaambia, anawainstruct, anawaelekeza wale watu, anawaambia. Ina maana qualities hizo ni quality, yani ni equipment, yani ni kama Mungu Yesu anatuvika. Sasa sijui, ndiyo neno linatafsiriwa katika ufunuo.
Linatafsiriwa katika ufunuo, na ufunuo hauwezi kuliondoa neno la Yesu, hauwezi kubatirisha meaning ya Yesu. Maana ufunuo wenyewe unatoka kwa Yesu, ndiye analeta ufunuo. Yesu mwenyewe ndiye anayekufunulia what to say, useme nini. Kwa hiyo injili ya Kristo ni lazima iendelee na kuleta uwisho na kusaidia watu walio na mateso katika miili yao. True. Na Yesu alioperate on that way. Paulo alioperate on that way. Mitume wote wali move on that way. Wewe usipo move on that way, then kama hiyo tukiona haina meaning yoyote, meaning kubwa ni habari ya mtu kwenda mbinguni. Very true. Ni kweli mtu anaweza kaponywa akaondoka, alikuwa hawezi kutembea ndio anakwenda kunywa. It's not your business. Kwani hiyo ni kazi yako jamani? Jamani kanisa, hiyo ni kazi yako? Wale wakoma 10 alioponya Yesu, si mmoja ndiye aliyerudi? Sasa Yesu mbona hakutamka kwamba ninyi wakoma kule kokote mlipo ukoma na uwarudie? Hapana. Yaani alichofanya Yesu ni kuonyesha nguvu na uweza wake within the community. Yaani ile jamii ione uweza wa Mungu na nguvu za Mungu zikioperate ndani ya watu. Hichi ndo Mungu anataka kujidhihirisha kwa watu, ni ile kuthibitisha injili kwa miujiza. Sasa nikihubiri miujiza mimi simaanishi kwamba ni ile manabii, wale manabii wanafanya nini? Neno la Mungu liko pale pale. Yesu anaponya, Yesu anasamehe, Yesu anafufua wafu now and forever. Hajaacha. Watu wameacha, lakini yeye hajaacha. Kwa hiyo akasema hivi, ndiye akasema mmepata bure, toeni bure. Wamepata from in which source? Kutoka wapi? Wamepata bure, toeni bure. Wamepata kutoka kwa nani? Kumbe anayetoa ni Yesu Kristo mwenyewe kwa ajili ya kusaidia kanisa lake, kusaidia jamii na kuwafanya watu waweze kuliamini neno. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokwenda kuhubiri, our target, tunalenga roho za watu zifikie toba ya kweli, na baada ya hapo zitembee katika injili ya kweli. Na of course hakuna mtu anakwenda kuhubiri miujiza. Hata ukiangalia pale, huwezi kwenda na motion ya kwamba mission yangu ni kwenda kuhubiri miujiza. Hayupo mtu wa namna hiyo. Hata Yesu wala tunasoma, hata Paulo alifanya miujiza mingi kupita nini? Kupita nini? Kupita kawaida. Lakini mission yake ilikuwa ni kutafuta wenye dhambi. Sasa ile ilikuwa inatokea katika huduma aliyokuwa anaifanya Paulo. Na hiyo kitu unayoisema hata wewe utakapokuwa una hudumu, hiyo itatokea katika huduma yako ya kuleta watu wenye dhambi kwenye ufalme, kuwapatanisha na Mungu. Hii itatokea, maana Mungu anasema umepata bure, toeni bure. Kwa hiyo yeye Mungu mwenyewe ndiye anakupa. Alafu Yesu alikuwa anajua kabisa watakuwepo manabii wanaopiga hera, sadaka ya ukombozi, sadaka ya kutakata, sijui kufanya nini, ni vitu vingi sana. Ukisikiliza haya mahubiri hubiri, ndugu yangu, unaweza kukasirika. Alafu kaishia, yani unaweza kukasirika kabisa. Yani unachukia sana. Kwa sababu unaona watu wanadanganywa, watu wanaibiwa hadharani. Lakini Yesu anasema mmepata bure, toeni bure. Sasa question is, swali ni kwamba yule anayenunua kwenda kuombewa anatoa hela na kwenda kuombewa, yule anayemponya ni Yesu au anaponywa na nguvu gani? Hilo jibu talijaza mwenyewe. Sasa mimi siwezi kujua ni nani anaponya hapo. Unalipa hela, njoo njoo njoo, hea, shilingi ngapi? 1,000,000 au 300,000, laki ngapi? Mna bagaini, unampa. Alafu kishampa anakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Yaani Yesu anaponya, alafu mwenzie anachukua hela anaweka mfukoni anaondoka. Je, aliyekuponya ni Yesu kweli? Nilikuwa na leo nilikuwa naangalia katika TV. Sasa nikajikuta sijui nimeingia kwenye kichaneli fulani. Naona watu Anaanguka chini, anavuta anaanguka, anamvuta na anaanguka, anamrudisha, anaanguka, anamrudisha, anaanguka. Yani sasa unajua vitu kama hivyo, my friend, mimi nadhani we have moved on that area. Tumeshatoka kwenye eneo hilo kabisa. Tumehamishwa kwenye eneo la kijinga namna hiyo. Unaona, unafikiri kapaka kanataka kunywa maziwa. Yani kwa kweli hapana, never. Mimi namwamini Mungu na ninamjua Mungu, my friend. Ni huwezi kunidanganya kwa ujinga kama huu. Halafu anakuinua unaanguka, nainua naanguka, nainua naanguka. Au wakati mwingine anakata hivi ngwala. Yes. Yani hiyo ni ignorance totally. Yani ndio maana nikasema mimi nahisi hakuna wajinga kama warokole. Hata Waislamu hawezi kukubali ujinga kama huu. Mimi nakwambia, yani we are totally in dark. Totally tuko gizani. Yeye amesema mmepewa bure, toeni bure. Fufueni wafu. Hakuna magonjwa ambayo hakusema kwamba yako very possible. Sasa pale watu wanakwenda, shetani naye anachemsha maji yanatokota hivi. Shetani anafanya sarakasi zake za kila aina. Alimradi umerespondi positively kwake, acha kuchezesha, atakupikisha kwata na utatoka pale unafikiri ni Mungu, unafikiri nini, kumbe my friend ni hila tu, shetani tu. Biashara inafanyika. Biblia amesema, Yesu mwenyewe ametamka, mmepata bure, toeni, alafu wewe unachukua hela. Very bad. Na ni sio kidogo, nyingi. Na watu wameshazoea. Alikuja mama moja, baba mmoja kutoka hapa nani Busanda. Mtoto wake alikuwa anasoma Kahama. Sasa yule mtoto nadhani niwahi kuwashuhudia siku moja. Yule mtoto alikuwa ana jioni saa 2 na wakienda kulala wanafunzi, binti anapoteza fahamu, atakuja kupata fahamu kuna karibia kucha. Sasa walimu wakawa wanamuuliza unakuwa wapi? Anawasimulia sasa, akamsimulia matron, mimi ni kinini, tunakuwa baharini kule, sijui nimeshaolewa, sijui alifunga ndoa, pete alimezeshwa iko tumboni, akaeleza yule binti. Kwa hiyo yani walimu wakaamua kumrudisha. Sasa yule baba yake na mama yake, na kuna mama moja anasali EAGT nadhani hapa nani Kitangiri huko, ndio wakaja naye hapa. Sasa kaeleza yule binti, kaeleza, nikamuuliza naye akanieleza. Akaniuliza, mchungaji, ule ni mji mzuri, eti chini ya bahari kuna mji mzuri, nyumba nzuri, umeolewa na mtu gani? Akasema ni Mwarabu, kaolewa. Unaona? Sasa tukaanza kuomba, kuomba, kuomba. Yule binti akafunguliwa. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, walimtoa shuleni, walimu walimuita akamchukue. Sasa baadaye tukawa ndio nikawa akaenda, nikamwambia we nenda, Jumapili mtanipiga. Akapiga simu, alikwenda hakwenda. Mapepo yalilipuka. Mama yake tulikuwa tumekaa viti vya hapa, mama yake akawa amekaa pale. Yalipolipuka mapepo, yule mama ikabidi atoke nje aende, maana aliogopa. Na hisi na yeye sijui naye na mambo ya yale ya kimazingira nadhani. Kwa hiyo aliogopa asije kama katoka nje kabisa kaenda kule mpaka akafunguliwa. Sasa baada ya kuwa amefunguliwa yule mzee akachukua mfuko. Alikuwa ni retired officer, ni mwalimu aliyestaafu. Alikuwa na mfuko. Alipoona alivyofunguliwa, namuuliza unasikia nini? Nisikia mzima. Na alivyosema vyote, alivyomkarakaza pale, operation ilichukua muda kidogo. Halafu baadaye akasema nasikia vizuri. Yule mzee akafurahi kabisa. Nikamwambia hayatarudi, ameshaondoka. Maana si alikuwa yanasema yenyewe tunaondoka, tulikuwa tumefunga naye ndoa, lakini sasa tunamwacha, tunaungua, tunateseka, tunamwacha, tunaenda, tunaenda mpaka akaenda. Sasa yule mzee akafungua kimfuko chake, akachukua laki hizi 3. Kaniambia, mchungaji, chukua hii kabisa, we chukua hii hela, yani umefanya jambo jema. Ndugu zangu, yani huku moyo unatetemeka, hivi kweli watu wanakulaje hela wakati aliyetenda kazi ni mwingine? Ni wizi. Yani shetani anajua kutupiga upofu.
Aliyemponya ni nani? Mimi Gwamagobe nipokee nini? Ayayayaya. Sasa yani nakuwa nimemwibia Yesu direct. Nikamwambia baba, sisi, akasema hapana. Yani mchungaji nitajisikia vibaya. Nikasema bora ujisikie vibaya, nibakize mahusiano yangu na Yesu. We peleka hela yako, mlipie mwanafunzi wako tuition. Basi tukawa tumemaliza. Akaenda, akanipigia simu Jumapili jioni, anasema yule mtoto hajarudia. Wakamrudisha Kahama, akaendelea na masomo soft, akawa amekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Ni lazima tujue katika hii injili ya Kristo zinatembea pamoja. Yesu ndiye anayetenda, anayeweza kubadilisha moyo wa mtu. Na hakuna kitu kigumu kama kubadilisha moyo wa mtu. Rahisi mwenye ukoma kutakasika, lakini mwenye roho mbaya kuishi kutoka, huo ni that's a very big miracle. Huo ndio muujiza wa kutisha. Yaani mtu alikuwa anapenda pombe, kiu inaisha. Alikuwa ni mgomvi, ugomvi unaisha. Ndugu yangu, hey. Yaani anajikuta yuko vizuri. Rafiki yangu, ni muujiza mkubwa. Kwa hiyo namwona Yesu ni kama ametupa mamlaka, madaraka makubwa sana. Haya tu, kumbe muda nao umekwenda. Tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema hivi, mtu, yani mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Yani mtu atujaji on that way. Atujaji hivyo. Sisi ni watumishi, manake ni watumwa wa Kristo. Ni mawakili wa Yesu. Maana yake kama ni wakili, unaongea on behalf of. Tunazungumza kwa niaba ya Yesu Kristo hapa duniani. Basi twende hivyo, tuishi hivyo. Hakuna namna yoyote ndugu zangu. Twende hivyo, tuishi hivyo. Tuangalie Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza na wa tatu. Ngoja nisome. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Roho Mtakatifu. Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, watu hao wakisha, kumbuka hawa watu, Yesu amezungumza na watu watumishi wake akiwaambia, nitengeeni hawa watu Barnabas, nitengeeni hawa watu kwa kazi ambayo mimi niliyowaitia. Walichofanya ni nini? Wakamwomba Mungu, wakamlilia Mungu, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha. Roho Mtakatifu akaendelea kuwahudumia, akaendelea kutembea nao. Unaona vile ambavyo kazi ya Mungu inafanywa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kikweli hata kushuhudia kwenyewe is a Holy Spirit power. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu utakuwa mkavu. Utakwenda kuzungumza kama unazungumza chama cha UMD. Hautazungumza nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Luka na 10:19. Luka 10:19. Anaweza kuanzia Kwa hiyo hapo Luka 10:19 tunaweza tukaanzia 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Huo mstari mnauelewa ndugu zangu? Sasa unaona, kumbe walipokuwa wanakwenda kushuhudia, kazi ya Mungu iliendelea kuandamana nao. Sikiliza caution aliyowaambia. Wao waliona hiyo inatosha yani inatosha kuwafanya waonekane ni watendakazi wazuri. Lakini Yesu akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme kwa ajili ya kuwashambulia. Akasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini sasa hapa mstari ambao mimi nautamani ni huu: lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Kwa hiyo kinachozungumzwa hapo ni kitu cha rohoni. Yani ni kama Yesu pamoja na kwamba ameruhusu mapepo yametoka, watu wameponywa, aliandamine, aliona haina maana yoyote. Hiyo sio issue. Yaani kama hapo ni kamtihani fulani unafanya, hiyo sio issue kwa Yesu. Issue kwa Yesu, bali mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Yeah, that is a very strong mission ya Yesu. Majina yaandikwa katika kitabu cha uzima, sio uponyaji wala sio ile, ni ile uponyaji ipo, ndiyo ipo, lakini mission ya Yesu ni kuona watu wameandikwa katika kitabu cha uzima. That is a mission. Ndio fimu. Lakini huwezi kuondoa kutoa mapepo. Ni kama kula chakula na kunywa maji. Kwamba ukisema nitakula tu, nitakula tu nisinywe maji, basi huja qualify katika kula. Kwa hiyo lakini msingi mkubwa, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Hiyo ni miscellaneous, yani ni vitu vya ziada mno. Tusimame kanisa la Mungu. Karibu kwa nyimbo.